Sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Funguka na Fursa za Kitaa. Leo hii tupo kwenye mazingira fulani hivi kama unavyoweza kuona hapa panaitwa Forodhani. Wapo vizuri kwenye masuala mazima ya kupika vyakula aina mbalimbali. Sasa leo hii kuna chakula nadhani kinakwenda kupikwa hapa na mpishi na, ni wapishi wetu kama unavyoweza kuwaona. Ni chakula gani ambacho tunakwenda kupikiwa leo?
Hii hapo naopika ni Zanzibar Crisps. Inapatikana hapa Forodhani. Kwa hapa Zanzibar ni hapa Forodhani tu, hamna sehemu nyingine yoyote kwa hapa Tanzania mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo yani hata nikienda Dar es Salaam sipati hiki chakula cha Zanzibar Clips.
Huwezi kuipata. Ni kwa hapa Zanzibar Crisps ya.
Inaitwa Zanzibar Clips. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuona kuna Zanzibar Clips wanakwambia haipatikani kokote duniani. Tunataka tuione. Maandalizi yanaendelea kufanyika. Inapatikana?
Kwa hapa Zanzibar, kwa hapa Tanzania inapatikana Zanzibar tu, lakini labda uende nje ya nchi unaweza ukazikuta.
Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ukienda Dar es Salaam hauipati, ukienda Kenya hauipati, ukienda Uganda hauipati, ila Zanzibar Forodhani unaipata. Kwa hiyo inachukua muda gani labda mpaka kuiva?
Ni kama dakika 2-3 inakuwa tayari.
Na inakuwa ni na vitu gani na vitu gani ambavyo vinakuwa vinawekwa pia?
Inategemea kama ukitaka Nutella, ukitaka ndia nyama ya kuku, zote zipo. Ukitaka tamu tamu unatumia Nutella, kuna biskuti zile, kuna Lotus pale, kuna strawberry, kuna ndizi, hiyo ambayo ni tamu tamu. Na ukitaka ya nyama unatumia nyama ya kuku au ya ng'ombe, unatia na saladi, kuna mayonnaise yake, sosi zile, pilipili, tomato, na changanya inakuwa.
Na hii kwenye kuipika mpaka unaweza ukawa peke yako au mpaka umoe wawili pia?
Hata peke yangu naweza nikapika, hamna tatizo yote. Yeah.
Ngoja nione vitu ambavyo anaviandaa kwa sababu msosi pia ananiandalia ni mimi mwenyewe hapa mtangazaji kutoka kwenye kipindi cha Funguka na Fursa za Kitaa. Tunaendelea kuona namna gani mambo yanavyokuwa yanaenda. Lakini pia
Hii hapa ni salad tunaweka, ambayo tunaweka salad.
Okay.
Sasa ukitaka hapa ni kuchanganyia nyama na kuku, au nikupikie nyama tupu, au nitengeze nyama tupu au kuku tupu, au nikuchanganyie nyama na kuku. Yategemea na wewe unavyopenda wewe.
Fanya uwezavyo.
Mimi kama mimi nakuchanganyia nyama na kuku na kumixia. Sawa.
Huu wote ni upendo wa watu wa Zanzibar. Ni Forodhani. Tupo Forodhani hapa kama unavyoweza kuona. Mambo mazuri sana. Inaitwa Zanzibar Clips. Ngoja tuione. Hapa tumeanza kuangalia toka inatengenezwa mpaka inakwenda kumalizwa. Kuna maswali mengi tutakwenda kumuuliza hapa anayetayarisha mzigo wetu wa leo, chakula chetu pendwa Zanzibar Clips. Vipi wateja, vipi wana mwitikio mzuri kwenye hiki chakula?
Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi wanakuja sana tu. Sasa wageni wengi wa Zanzibar, wengi wa Tanzania wanapenda sana hizi chakula ya nyama na kuku. Wageni wengi wanapenda wa sweet sweet za ya Nutella, kama labda kuchanganya biskuti, wengi wageni wanapenda hizo. Sasa
Watumiaji wengi ni wageni.
wazungu singi wanapenda sana za chocolate. Sasa kwa sisi wa Zanzibar wa Tanzania tunapenda hizi za nyama nyama, kuku za nini, nyama kuku, nyama ng'ombe, ndio tunazopenda sisi sana Wazanzibari au wa Tanzania
Kwa ni chakula fulani hivi ambacho watu wanakipenda sana.
sana. Kipenda ni chakula kizuri, ni kwamba kijaenea tu na wengi hawakijui, lakini wanaokijua inakuwa hawawezi kukosa. Wakija lazima.
Kwa maana hiyo hiki chakula ni nyinyi mmekigundua.
Tumegundua sisi hapa na nje za nchi Ulaya inakuwa vipo. Isipokuwa kwa huku kwetu sisi bado Tanzania havijaenea.
Akichagui watumiaji labda kwamba mpaka wewe mtu mzima.
Hakichagui, yote anatumia.
Kwa hiyo mtu yeyote tu yule anachukua anatumia.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, nadhani kama unavyoweza kuona pia kwamba hiki ni chakula ambacho kinaendelea kutumiwa na mtu yoyote yule, ili mradi tuna uwezo wa kula. Na kinaleta afya gani kwenye mwili wa binadamu?
Nashukuru Mungu kinaleta afya nzuri, afya njema, kinatia afya kwa kweli. Kizuri sana. Watu wengi wanapenda kutumia. Na
Ipo inaandaliwa.
hapo kishaiva na kuandalia mazingira ambayo ya kutia ili unakula. Yeah.
Okay, yeah. Kama unavyoweza kuona pia kinaendelea kuandaliwa hapa chakula, na kama unavyoweza kuona watu wanapita pita, lakini ndio hivyo. Tupo sokoni watu.
Sehemu yake ambayo na hapa najua unapenda na kutilia sosi kama hii hapa.
Okay, weka mzigo.
Hapa ni mayonnaise ambayo imechanganywa, ni sosi ambayo imechanganywa na vitu vingine. Na hii hapa ni mayonnaise natia hapa ambayo inaleta Utamu utamu zaidi, udambu udambu nakwambia mwenyewe.
Na hiki chakula ninavyoanza kukila nataka nivae kwanza na miwani kwanza. Kwa sababu ni chakula fulani hivi kinahitaji heshima kwa namna inavyoonekana.
Na hichi ni chakula ambacho ndio chakula yenyewe.
Kwa hapa nashikaje?
Hapo unashika hivi, hapo unakuwa na tishu. Tena hapo mwenyewe unakula kidogo kidogo.
Okay. Oh. I say, cameraman unaweza ukasogea kidogo ukaona jinsi chakula namna gani kinavyokuwa. Nakwenda kukianza kukila hivi. Hii inaitwa Zanzibar Crisps.
Good, delicious.
Ni chakula fulani hivi ambacho hakichukui muda mrefu. Ni dakika 5 tu. Yaani hii inaitwa fast food. Inapatikana Zanzibar tu. Vipi? Hamjaipata labda ile shida kwamba labda mtu anasema hajakipenda hiki chakula?
Hamna mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu. Kile anayekula kwambia kizuri kizuri kwa sababu
Hapo unajifuta kwa tishu hapo ukishakula hapo mdomoni ili
hamna nini. Kwa sababu nashukuru Mungu mpaka sasa hivi. Hakuna ile competition kama bwana ameona kibaya ka kile anayekula kwambia ni kizuri.
Kwa mtu ambaye amekuja Zanzibar na ameondoka bila kula hiki chakula, hajaja Zanzibar.
Hajaja Zanzibar, hajaonja ladha Zanzibar.
hajaonja ladha.
Ili Zanzibar kwanza, uje Zanzibar, uje Forodhani, uonje crepes, upate Zanzibar pizza pale, ndio utajua kama na urojo zile mix urojo, ndio utajua kama nimekuja Zanzibar.
Uonje crepes. Maurojo.
Na hiyo kumwambia mtu nimeenda Zanzibar, akikuuliza Forodhani umekula kitu fulani au crepes umekula, Zanzibar pizza umekula au mix umekula, sijala, akwambia hujaenda Zanzibar, unatudanganya.
Hiki ni chakula ambacho kinapatikana tu Zanzibar, duniani kote kama unavyoweza kuona.
Kipo nchi za Ulaya, kwa Tanzania kipo Zanzibar, lakini kwa nchi za Ulaya inakuwa kipo.
Lakini ni nadra sana kwa sababu ni namna fulani hivi. Testa ni nzuri sana jamani. Yaani natamani wewe ambao unanitazama unaweza ukatafuna kidogo ukaona namna gani utamu ulivyo, lakini ndio hivyo, upo mbali uweze ukala. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Mbwile J Media. Hii ni Funguka na Fursa za Kitaa. Kuna swali la mwisho nitakwenda kuwauliza wapikaji wetu wa hiki chakula. Je, mtu ambaye anataka kujifunza hiki chakula inakuwaje?
Angalia.
Unaruhusiwa.
Unaruhusiwa?
Unakuja hapa hapa, bwana nataka kujifunza mimi mwenyewe kupika mimi mwenyewe. Tunakuwekea unga, tukufahamisha tu, kamata hivi hichi cha kuzungurusha nini unga ule, kijite, jinsi ya kuzungurusha, tena unaandaa mazingira mwenyewe.
Unaweza ukafundishwa, hatuna noma.
Tukufahamisha fanya hivi, fanya hivi, fanya mpaka inamalizika. Hakuna shida yoyote.
Kaka, ongea nawe, tia neno lako hapo.
Mtu yoyote akitaka kufundishwa, sisi tunaweza kumfundisha, hatuna noma wala nini.
Kwa vipi kwenye maharusi, kwenye masherehe vipi? Mnapata tenda nyingi sana?
Tunapata nyingi tu.
Hiki chakula ni kitamu, sio siri. Yaani I say, mpenzi mtazamaji, njoo Zanzibar. Anakuambia habibi Zanzibar. Hatari sana, nimeona mwenyewe maajabu sana. Hatari sana. Asante sana.